Is also important again that even the country and the world at large has been able to identify that this is an issue that can be done.
Is it possible to get wrong results in such a...
No, because they look at multiple parameters, so it is completely what is impossible to get results that are wrong. It has to be accurate.
So just on a scale of 1 to 10, how confident are you with the results?
101%.
Ma'am.
Nzuri sana, labda yako.
Hata sisi tuko salama. Tunashukuru sana umejitokeza tena leo kuja kuchukua matokeo. Tuliona ulijitokeza last time na tukaingia tukafanya hiyo DNA test, na leo ndio ile siku yenye inabidi tuchukue results. Unajihisi aje mam?
Mi niko tu sawa, niko na furaha sana. Zaidi nashukuru Mungu kwa kuwezesha kufika siku ya leo.
Asante sana mam. Sasa nikuulize, juu leo ndo siku tunachukua matokeo, una expect nini? Unatarajia ikuwe aje?
Natarajia tu ikuwe vile Mungu mwenyewe alionyesha, tunatarajia kuwe hivyo tu.
Kwa mfano matokeo ya leo ikitokea kuwa positive, ni nini utasikia aje? Utafanya nini ya kwanza?
Nitaendea tu, nitakuwa tuna furaha kwa sababu Mungu ametenda. Mimi singejua jambo kama hili kwa roho yangu, juu vile nilikuwa nimewaambia, mi vile walinyang'anya huyu mtoto akiwa mdogo, mi nilikuwa nimegive up. Sasa kama Mungu mwenyewe aliona akarudisha fahamu, ndio nikuje nimfahamu polepole mpaka ailete mpaka ifike mahali hapa tena, nitasema tu asante Mungu.
Kwa hivyo itakuwa ni furaha sana ikikuwa ikitokea ikuwe ni yeye, si ndio?
Lazima ufurahie kwa sababu si kitu kidogo vile una nini. Unajua kama mtoto alikufa utasema afadhali utasahau, lakini ako hai, ni furaha.
Na sasa mam, nikuulize, kwa sababu ni matokeo, ni kitu inafanyika na hatuwezi jua matokeo inaweza tokea, labda inaweza tokea ikakuwa ni positive ama inaweza tokea pia ikakuwa negative. Kwa mfano ikitokea ikuwe negative, utafanya aje?
Nitakuwa tu sawa tena, nitashukuru tu Mungu, nitakuwa tu sawa. Lakini nami mpaka nitake kujua na wangu ako wapi, kwa sababu pia mtoto wangu ni Musa na majina ni hilo hiyo niliita na nikampeleka pale Children Home.
Nikuulize pia kwa sababu baadaye mambo imetokea, mara nyingi tumekuona sana kwa mtandao, watu wengi wanakutafuta wakikuuliza maswali wakitaka kujua mengi sana kuhusu hii story. Ningependa tu kujua hii imekuaffect aje kwa kazi yako pale nyumbani na familia, ukikuwa pale kanisani na kwa shughuli zako tu pia. Hii story tangu itokee imekuaffect aje?
Inani affect sana kwa sababu mtu anakuja anakuuliza maswali mingi, aende tena kidogo akuite kuja tena ueleze, alafu kila saa ni kupost tu saa yani imeni affect tu hivyo hivyo tu. Sometimes inakukera, sometimes unasema saa ni kitu Mungu ameweka lazima utende vile inatakana ifike, lakini tu kwa kusema tunaweza fika mahali ukiwa hapo sema ai, hapana.
So pia pale nyumbani baada ya nini vile wanakuona familia pale wale wenye wako nyumbani, ulisema nyumbani ni Bungoma.
Yeah.
Pale nyumbani wanakupigia simu, wanakuuliza vile kunaenda nini?
Yeah, wanakupigia simu, wengine wanakukera, wanasema kwa nini ulisema, tungeacha tu ishe hivyo. Wengine wanasema hapana, kama ni siri waliweka ndani mwako, hiyo siri itakuja kukuumiza. Wewe endelea tu nayo mpaka vile Mungu atafikisha.
Sasa na kuna watu wengine wanasema sana hii yote ni sarakasi, ni Bahati amepanga, sijui alikutafuta mahali, ni kama wamekulipa tu ufanye.
Oh.
Unaweza waambia aje hawa?
Kai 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 kai, wasicheze na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ikiingia ndani mwako huwezi cheza nayo. Mi nikikuja hapa Nairobi sikuwa nakuja ndoa, na kitu kilitoa tu nyumbani nikuja hapa kazi, na ilikuwa mpango ya Mungu, kitu fulani kichwa kitendeke, labda yani kuja nizae huyu mtoto, na kuna wakati kazi yake yenye Mungu anataka itakuja itendeke kwetu vile itakuwa.
Haya, asante sana mam. Tumeshukuru kwa wakati wako. Wacha tungojee daktari akuwe tayari, alafu tupate matokeo, si ndio?
Sawa.
Asante sana mam.
Okay.
A few weeks back tulikuwa huku tukakuja tukafanya the DNA test na watu wamengoja sana na leo tumefika hapa, umefika mama amefika pale juu Anakungoja pale, daktari ako tayari, everything is ready. So nikuulize tu, how do you feel about the results today? How ready are you?
Of course, a lot of tension. I said, unajua mwenye anajua mama wa mtoto ni mama, mwenye anajua baba wa mtoto bado ni mama. So of course I just came. I know my mom, and I saw my mom when she passed on, even though I was young. But this story on its own, it's so confusing. And I took time to relax also. Sijai rush. So I'm sorry to the online media team. I know walingojea this week on Tuesday, last week, eh? Walikuja hata hapa La Femme Hospital, but I was not ready because hata mimi nimekuwa niki think about it, niki internalize. Nimekuwa pia nikienda a few counseling sessions because whatever we came here for, this is not a normal thing. I have grown 33 years knowing that I am an orphan. Unajua inamaanisha nikipata ni mama yangu maisha inabadilika tena. Tena unaanza kushangaa ulikuwa Mkamba, umekuwa Mluhya. It means you are starting to reconnect with a new family that you have not grown up with. Yeah, it's just confused.
You know, this is a test, and in a test we expect either the positive or negative results.
Or negative.
So hizi results zikatoka positive, what would you do? What would be the first thing you do that you'll do?
Hey! Kuna pressure hii kitu. Hey! If itatoka positive.
Eh.
Of course I'll be glad because I'll be very glad. Hakuna mtu hataki mama yake akuwe hai. No, for a person like me that knows the mom passed on when I was 7, I think I was in nursery school, so I'll be happy. Why? Hakuna mtu hataki mama yake akuwe hai. Despite everything, I'll be happy. Why? Everyone wants to have someone to call mom.
We have talked to mom, na mama anasema yeye hata results ikatoka negative, hana shida, ni mpango ya Mungu. But anasema yeye hata sichoka mpaka vile atapata ule mtoto wake, even if it's not you. So for you, if the results come out negative, what next?
Lakini tungoje tuone Mungu atatuongozaje. Tungoje tu.
Sawa.
Sina maneno.
Okay, so winding up, let me just ask you. How has this affected you? Tangu hii story itokee pale kazi yako nini with the fans?
I think I've just been cool. Even though it's a sensitive matter, because you see, it is also bringing a lot of memories about my late mom, a lot of questions of what if she's alive, what if she's the one. Of course, there's that.
So is your family prepared? Have you talked to them?
No, I have not included my family in this, eh? Because it just sounds, I don't want, you see, sitaki any results ikikuja ikue inatuchanganya. I will involve them after the results.
It's about time now.
Yeah, it's about time.
You are ready?
Eh?
Twende nalo sasa.
Yes, ma'am. Habari? Uko mzuri? Happy New Year.
Happy New
Oh, ni Happy New Week.
Yes.
Ukoaje?
Uko poa,
Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Siku imefika leo.
Daktari, utaki kutusalimia?
Ah, nawapatia muda wenu.
Pole.
Yes.
Tumekuja Sunday ndio kusikue na watu.
Very good. Ni muhimu, ni muhimu.
Uko vizuri? Pole, tunajua tumekutoa kanisa.
Kabisa kabisa. Mama tulikuwa naye. Yes. Hmm? Ah, no, no problem. No problem.
Ndio unajua hii ni La Femme. Hii La Femme is Nairobi's, Kenya's favorite ya watu.
Amen.
Sasa Sunday tu ndio siku unaweza pata.
Napata ni kweli. Ni kweli.
Si ni kweli? Yes. So we are here.
Karibuni sana sana. Thank you for coming.
Yes.
Yes. So the day is here.
Yes.
You shall be able to now get to go on with the program. I will invite Bwana Dominic, our administrator here,
Dominic.
Hi.
to also come around and tell us.
Tukusalimia.
Karibu.
Kuja.
Yes.
Habari Dominic?
Hamna shida.
Uko vizuri?
Salama sana.
Kabisa.
Welcome to La Femme.
Asante sana. Hey, bwana mami, inanipea pressure hii. Twende twende. Uko aje lakini?
Niko poa.
How have you been?
Fine.
Eh?
Niko fine.
Tunaenda
After you.
tukae.
Start about
Asante.
That we brief about what will happen from here. Yes.
Yeah, so guys, first we want to do some pre-result counseling. Alafu after hapo, tuende kwa daktari. Daktari will be able now to reveal the results to you. After which, once we're done with that, we go back to the counselor to close the session.
Yes.
I'm here to ensure I create that safe space for you so that tukue ready ku accept hizo results venye zitakuja, and I would like to know your expectations really and how prepared you are for those results.
Mi niko ready.
Mm-hmm.
Unajua,
Mm.
hakuna mtu ambaye
Mm-hmm.
hawezi taka kusikia mama yake ako hai.
Mm-hmm.
Yes.
Yes.
So I am ready and I'll be very glad.
Amazing. Na wewe ma'am?
Pia niko ready, niko sawa.
Mm.
Unajua mtoto ni important sana kwa mama.
Mm-hmm.
Yeah. Mtoto wako ni important hata kama ni kiwete ama kama ni nini. Lakini yani kama ulipoteza alikufa utasema yeye, lakini ako hai, ako mahali, nimefika siku Mungu amepanga unaenda kukutana naye.
Mm.
Unakuwa na furaha sana.
Mm.
Yeah.
Tunaweza anza na ma'am, labda tuambie what are una expect results zikuwe aje?
Mi na expect sikuwe tu ukweli.
Mm-hmm.
Juu niko na imani.
Mm.
Juu mtoto ni wangu, najua niko na imani.
Mm. Na wewe Bahati?
Hivyo hivyo, kwa sababu vile nimesema,
Mm-hmm. Mm.
I think I'll be the happiest person. Because unajua maisha yangu nimelelewa bila kujua mtu naweza ita mom ama dad. Yeah, so it will be a blessing to me.
Mm.
Yes.
I'm encouraging us at least to expect either of them, si ndio? Kwa sababu hatujui sisi venye tuko hapa ndani kwa hii room, sisi wote hatujui matokeo ni yapi, hatujui kama it's a match or it's a mismatch. So it's good we prepare ourselves mentally for either of them, ndo tusikuwe disappointed at the end.
Wow.
Sasa tumefika kwa daktari.
Karibuni sana. Yes, welcome.
We.
Karibuni tena. Very good. Please have a seat. Feel comfortable.
Yes, yes.
Karibuni sana. Thank you for making it here.
Yeah. Asante.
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 I know sio ile siku ambayo tulikuwa tumeagana. Lakini I understand that this process of course has its own emotions.
Yeah. Yes.
So, and thank you for coming in today. At least imekuwa ni siku tumesema tutafute siku ambayo it is not busy.
Okay.
We are able to actually focus on this important process. Karibuni.
Okay.
Asante.
Sasa tumefika.
Yes. We did a test ambayo tuliita ni DNA, that is maternal DNA. And we said that maternal DNA ni test ambayo tunachukua from the mother, the blood, and a child, in this case the son. So kwenye the counseling process I think umepitia, Watch out for the counseling. It just helps us mostly to do, the same way we do for the HIV and other processes. We always talk about now the pre-test and also the post-test counseling. Yes. But before that, I want just to invite kama kuna maswali yote or any clarifications before we go to the next step.
Mama, kuna swali yote unaweza uliza? Eh?
Sina swali.
Okay.
Niko sawa.
Sawa.
Hata mimi daktari nangoja tu matokeo.
Nangoja tu matokeo. Nisema yakishatoka na vile yametoka, yamekuja yakiwa sealed. Kwamba hata mimi mwenyewe nilisema kwamba nitafungua tukiwa pamoja.
Oh.
Yes.
Oh. Haina kunyanga hivyo.
Tusiweze tena kuwa, so ikikuja huwa inakuja kama imefungwa na tuna seal, inakaa hivyo. But leo is now the day for opening the results.
Oh. Okay. Tupe matokeo. Yes.
Very good.
So this is it.
This is it. It's nice and sealed.
I think utatufungulia ama we.
Mtaweza kufungua ama sifungue?
Eh?
Mikono yenu iko steady vile mnaweza kufungua.
Eh. Hapa ndio results.
Results ziko hapo.
Nasikia ni kama niko IEBC. Mama utafungua. Eh? Unaweza fungua alafu nitasoma. Fungua tu. Unaweza fungua. Taki kusoma? Eh? Daktari wewe tusomee. We.
So tuko tayari kupokea matokeo iliyo hapa ndani.
Tuko tayari.
So majibu haya kwanza tunataka kuthibitisha kwamba ni ya tumesema kwamba child is Kevin Bahati, alleged mother Judith Makokha, na imeangalia kadri vipimo, it's about 25 measurements at various levels za DNA. So the first one inathibitisha about the gender in terms of what we call XY chromosome. So it says Kevin Bahati XY chromosome, Judith Makokha XX chromosome, which is good. DNA imeangalia more than 25 parameters na imefikia kusema kwamba katika utafiti huo wa DNA inathibitisha kwamba hakuna uwezekano wowote kwamba Judith Makokha huenda akawa ni mama yake Kevin Bahati, na kwamba wanasema ile probability inakuwa ni 0%.
Mtoto wangu alienda wapi? Kwa nini Mungu nataka tu mtoto? Hapana.
Hapana. Siwezi kubali. Wangu alienda wapi? Alikuwa ni Kevin. Naenda tu Mama Ngina unipe mtoto. Mungu hawezi nitaka. Kwa nini? Na nilijua. Nilijua. Siwezi amka na niseme uongo. Naenda tu Mama Ngina wanipe mtoto wangu. Naenda Mama Ngina. Wapi mtoto wangu? Naenda Mama Ngina nipe mtoto wangu. Mungu hawezi nidanganya. Kwa nini? Acha unipe mtoto Mama Ngina. Sijui hiyo. Oh my God.
Can I show her place to sit? That is private.
No. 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 Naenda Mama Ngina, sitaki. Sitaki. No. Oi. Mama Ngina unipe mtoto. Walipeleka wapi mtoto wangu? Waliuza.
Sawa sawa.
Wacha tu niende. Acha niende Mama Ngina wanipe mtoto. Wacha tu niende. Walipeleka wapi mtoto wangu? Waliuza mtoto wangu. Oh, Mungu wangu. Kwa nini?
Turudi juu tuongee. Turudi juu tuongee. Turudi juu tuongee please.
Wanipe mtoto. Wanipe tu Mama Ngina mtoto. Kwa nini Mungu? Mungu wangu.
Turudi juu Tuongee.
Tuko juu.
Tuongee. Kuja. Kuja. Mimi niko hapa. Kuja, kuja, kuja. Kuja.
Mimi nataka tu mtoto.
Yes.
Guys, nimeona hiyo DNA vile imetoka. So mi kwa maoni yangu, kama wakati nilipatana na huyo madhe, alinielezea story na guys, mi kitu ningependa kuongea ni kuambia Bahati ajaribu nini asaidie huyu madhe, kwa sababu huyu madhe ukiangalia roho yake iko pale, roho yake alikuwa ameweka pale, na kulingana na vile alikuwa anaongea, alikuwa nadhani Bahati ni mtoto wake. Yes, na ndio hiyo DNA imeweza kutoa ukweli wa mambo, tukajua si Bahati. Labda Bahati amsaidie kwenda kwa ile Mama Ngina, waangalie majina ya huyo mtoto na waangalie vile watasaidia huyu mama, kwa sababu huyu madhe akiachiliwa pia akili yake itaruka. Manake kupoteza mtoto si kitu rahisi, na mwanamke ndiye anajua uchungu wa mwana. So Bahati, uko hapo unasikiza hii video, saidia yule mama, umsaidie kupata pia mtoto wake, manake alikuwa anaona we ni mtoto wake, lakini DNA haijaweza kutoa ile ukweli. So guys, watu wanaongea sana hapa kwa mtandao, watu wanatusi yule madhe, watu wengine wanasema ni kiki, huyu mama amelipwa, amefunzwa na Diana kuact. Lakini guys, mi nataka tu kuambia like hii kitu bana, hii ni serious, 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 ni true story. Huyu mama anapitia mambo mengi sana, kwa sababu mi hata nataka nimtafute niende hadi kwake nipige story na yeye tujue vile mambo inakuwa, manake hii si kitu rahisi guys.